Yes, mashindano ya CAF kurejea tena kesho kwa mchezo mmoja ambao ni mchezo wa fainali katika mkondo ule wa kwanza utakaopigwa katika jiji la Berkane katika uwanja wa manispaa ya mji wa Berkane utakaokutanisha wenyeji RS Berkane dhidi ya Zamalek. Zamalek ambao wamekuwa na kiwango bora sana, RS Berkane ambao wamevuka katika hatua ya nusu fainali kuingia hatua ya fainali bila kucheza mchezo wowote ule dhidi ya USM Alger, na yote hayo ikidaiwa ni kwamba USM Alger baadhi ya masharti ya CAF waliweza kuyavuka, kwa hiyo ikawafanya kuweza kushindwa katika mechi zote mbili kwa kuwapa ushindi RS Berkane wa magoli 3-0 kwenye mechi zote mbili ambazo zilichezwa zitakiwa kucheza kule Alger, lakini pia mchezo mwingine ambao ulichezwa kule Berkane. Kwa hiyo USM Alger waliweza kutolewa kwenye mashindano, japokuwa hadi hivi sasa kuna taarifa ambayo walikuwa wameituma kule CAF kuweza kuomba shirikisho la mpira wa miguu Afrika liweze kuangalia vizuri namna ambavyo upangaji wa matokeo au namna ambavyo RS Berkane waliweza kupata pointi hizo za kuweza kuwafanikisha kucheza hatua ya fainali, lakini CAF imeweza kutupilia mbali ombi hilo la USM Alger na kudai ya kwamba USM Alger wao walikiuka masharti, na ikumbuke kwamba USM Alger katika mechi zote mbili hakuweza kuingiza timu uwanjani, na ikidaiwa tu ni kwamba jezi ambazo zilikuwa na logo au zilikuwa na nembo ya RS Berkane ya nchi ya Morocco walizikataza kuweza kutumika katika mchezo wa mechi zote mbili, mchezo wa kwanza na mchezo wa pili. Kwa hiyo hicho kitu ndio kitu ambacho kinaitafuna sana USM Alger, na hadi hivi sasa kinachosubiriwa tu ni vikwazo mbalimbali ambavyo shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF litaweza kuvitoa katika siku ya Jumatano ya wiki ijayo. Kwa hiyo hapo tutaweza kujua ni vikwazo gani ambavyo shirikisho la mpira wa miguu Algeria litaweza kuwekewa na CAF. Na ikidaiwa kitu kimojawapo ambacho kinadaiwa sana kuweza kutokea ni kwamba Algeria watazuiliwa kushiriki katika mashindano yote ya CAF ambayo yatakuwa yakihusisha timu za hapa Afrika. Kwa hiyo hilo ni moja ya katazo ambalo litaweza kuwekwa katika siku hiyo ya Jumatano. Tuendelee kusubiria tujue ni kitu gani ambacho kitaweza kutokea. Lakini pia ligi ya mabingwa itaendelea katika wiki ijayo ambayo itakutanisha wenyeji ambao watakuwa ni Esperance Sportive de Tunis ambao watakuwa katika dimba lao la nyumbani la Olympique Hamadi ambapo watakipiga dhidi ya mafarao ambao ni Al Ahly kutoka kule jijini Cairo. Tunafahamu ubora wa Al Ahly, tunafahamu ubora wa Esperance de Tunis. Hawajapita kwa bahati, wamemfunga Mamelodi Sundowns nyumbani na ugenini. Ni moja ya mechi nzuri sana, ni moja ya mashindano ambayo utakwenda kushuhudia kitu kizuri sana. Lakini siku ya kesho majira ya saa 4 usiku tarehe 12 wenyeji watakuwa ni RS Berkane katika dimba lao la Stade.